Mkasa wa leo unatufundisha kuwa tusiwadharau watu tusiowafahamu. Kwa maana hiyo itatusaidia sisi kuweza kulinda uhusiano mzuri kwa siku za mbele. Lakini pia mkasa wa leo unatufundisha kuwa inabidi tupendane na kuoneana huruma. Huyo hapa Alex Mazengo ni mkazi wa hapa mkoani Dodoma ambaye yeye anafanya kazi ya kushona viatu. Alex anatusimulia mkasa wake ambapo yeye ametueleza kuwa siku moja alipata kuona kitu cha kushangaza pindi awapo kwenye majukumu yake. Hiyo ilimpelekea Alex kufukuzwa kazi, lakini pia kupata matatizo ya akili mpaka kufikia kutofautiana na baadhi ya watu. Nini kilimkuta Alex? Karibu kusikiliza mkasa huu. Mimi naitwa Rami Ramsey, Instagram natumia kama Mshua Rami.
Mkasa wangu sasa unaanzia, nilichukuliwa na mzee mmoja kutoka hapa Dodoma kunipeleka Dar es Salaam kuwa kama mlinzi wa gesti. Nimepale nimedumu ndani ya miaka 2 na miezi 6. Mkasa wangu sasa ulipokuja kuanzia paka kunipata huo nyoka huo, tuligombana na mtu alikuwa akikangania ukaa ndani ya fensi, na wakati bosi wangu mimi alikuwa hataki. Baada ya kugombana na yule mtu, yule mzee nikampiga jiwe. Katika kumpiga jiwe nikawa nimempasua kidogo, damu zikamvuja nyingi sana. Baadaye akasema mimi naondoka. Ilikuwa mida kama saa 8 za usiku. Alivyoondoka akaniambia, bana mimi nitafanyaje, nitakuonyesha. Kata kuniambia namna hiyo, huyo bosi wangu akawa kafariki. Nikakaa ndani ya wiki 2. Gesti ikawa namilikiwa na mama sasa. Yule mama akawa akanifukuza kazi. Baada ya kunifukuza kazi, basi mimi tatizo la huyo nyoka likaniingia. Huyo nyoka akawa akinitambaa mimi mwili mzima, yani ananitambaa mimi namuona, lakini wenzangu hamuoni. Nikawa kama vile nimechanganyikiwa fulani. Mwisho wa siku yule mama akaambiwa, chukua na makorokoro yako uondoke. Nauli ya kurudia Dodoma huko nikaa mimi sina. Uzuri ndo babangu mdogo akaja kutoka Dodoma akaja Dar es Salaam kule kufanya kazi kwa huyo mama ya kwenda kuchimba nanili msingi wa maji ya chemba. Unaona? Ndio hiyo sababu mzee babangu mdogo huyo ndo kunichukua, kaambia sasa turudi basi Dodoma wote. Ndo nikawa nimrudi naye Dodoma mpaka leo hii najisikia niko vizuri, lakini hali yangu naona ndo hivyo hivyo tu, Mungu nisaidie yani. Na imeishi hapo.
Sawa. Nataka tu nikurudishe nyuma kidogo mpaka kwenye ajira yako ya mara ya kwanza.
Naam.
Ulisema umefanya kazi kwa miaka mingapi kwa hapa?
2 na miezi 6.
Miezi 6.
Yeah.
Na huyo jamaa yeye alikuwa anakuja hapo kila siku au ni siku hiyo?
Ilikuwa nafikiri ni siku hiyo hiyo bwana ndo ndio muona.
Kwa hiyo majibizano yenu yalikuwaje hapo?
Alikuwa kalewa. Alikuwa kalewa na mimi nilikuwa kama mlinzi nikachukulia hasira tu ya kawaida, na yeye akawa na hasira, basi nikachukua jiwe nikampiga nalo. Yeah.
Kwa hiyo nataka unisimulie ilikuwaje, ulikuwa ukimwambia bwana hapa hupaswi kulala, yeye alikuwa analeta ubishi, yani mazungumzo yenu yalikuwaje?
Yaani kwamba mpaswi kusimama hapa getini ndani ya geti, msimame nje. Yeah.
Yeye ndo kaka anagoma.
Yeah, akawa anagoma kutoka.
Kwa hiyo ndo kachukua hatua ya kuchukua jiwe
Ya kuchukua hatua kama nikiwa kama uchimeni pale, nikachukua jiwe nikampiga.
kumpiga.
Ah.
Baada ya kumpiga akamwambia nitakuonyesha.
Akanambia kwanza alikwenda polisi, polisi kashindikana.
Baada ya hapo ndio
Nikamwambia nitakuonyesha.
na wewe ulianza kuona hilo tatizo baada ya muda gani?
Baada ya wiki moja.
Baada ya wiki moja.
Yeah.
Na ulikuwa hapo hapo kazini au?
Pale nilikuwa nimeshaachishwa kazi pale.
Ushaachishwa kazi.
Yeah.
Maana yake ukarudi Dodoma na tatizo likawa.
Nilikuwa niko bado pale pale. Yeah.
Tatizo lilianzia pale pale.
Ile tatizo lilianzia pale pale.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo baada nataka sasa unisimulie tatizo lilikuwa linakukumba.
Yeah.
Yaani siku ya kwanza ilikuwaje?
Yaani siku ya kwanza asubuhi kumekucha, nimetoa nguo nilikuwa nataka nizifue kwa ajili ya kujiandaa na safari yangu ya kurudi Dodoma. Ndo pale pale lilianzia kwenye viatu. Kwenye viatu nikahisi kama kuna kitu kinanitekenya.
Sasa katika hiki kunitekenya kunitekenya kunitekenya, nikasema jamani, mbona ni nyoka huyu? Anambia nyoka, watu wafanyakazi wenzangu akasema nyoka yuko wapi? Mbona Alex unatunani unatudanganya? Nikamwambia jamani, kuna nyoka huyu hapa, nyoka huyu hapa ananipanda ananipanda ananipanda. Panda kanipanda, kaingia kwenye suruali, kwenye shati, katokea hivi kichwani, alikuwa ananiche akawa kama anani kama vile ananitisha namna hii. Kwa hiyo hilo tatizo nilikaa nalo kama ndani ya wiki nzima linanitesa.
Okay.
Yeah.
Mtu wa kwanza ni nani uliwasiliana naye?
Kuhusu swala la nyoka,
Nani ulimwambia wa kwanza?
mfanyakazi mwenzangu pale ndo Saidi.
Okay.
Yeah.
Yeye ilikuwaje? Alikuwa anamwambiaje? Na
Namwambia Saidi, nyoka huyo hapo, nyoka. Nasema nyoka kwa wapi Alex, mbona unadanganya, nyoka yuko wapi bana? Naambia nyoka Saidi huyo hapo.
okay.
Sasa mbona mimi simuoni? Naambia huyu hapa nyoka anakuja ananiingia kwenye suruali. Mwisho wa siku ile suruali nikaanza kuichana.
Okay.
Nikaichana ile suruali, lakini bado ikawa inashindikana, ile nyoka bado ananiingia tu, ananizunguka, ananizunguka, ananisokota. Nyoka ni mkubwa mno. Yani nyoka ni mkubwa sana yani.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unamuona, rangi yake unaikumbuka?
Rangi yake ilikuwa kama ya kaki hivi, mkubwa sana.
Okay. Na alikuwa anakusumbua asubuhi, mchana, usiku au
Muda wote.
muda wote?
Muda wote.
Alikuwa anakutembelea mwili.
Ananitembea mwili mzima muda wote yani.
Okay.
Sipati hata nafasi ya kupumzika mpaka nguo nikaachilia kufua na naanza kuzunguka. Yani nikawa kama mwenda wazimu hivi yani. Yeah.
Sa usiku.
Usiku yani ndo ulali kabisa yani. Yeah.
Kwa hiyo anatembea unamuona.
Yani mimi namuona, yani kumshika ndo siwezi yani, mimi ndo nayemuona. Ila wenzangu wote wamuone. Navua paka viatu natupa huko, navua suruali naweka pembeni kwa nabakia na bukta, lakini bado nyoka yule ananizidi tu nguvu.
Na tatizo hilo likutesa kwa muda gani?
Muda kama wiki nzima hivi. Yeah.
Na suluhisho ilikuwa?
Suluhisho nafikiri baada ya kumpiga jamaa jiwe.
Yani ulitibiwaje yani?
Kwenye masuala ya tiba.
Tuanzie kwenye masuala ya tiba sasa.
Nafikiri kwenye masuala ya tiba na nafikiri labda aliamua kunisamehe ndo ikabidi ikawa imeisha.
Kumbe yenyewe ilikata.
Ilikata yenyewe.
Okay.
Yeah.
Au kuzunguka yani ulivyo Dodoma, ulivyo Dodoma.
Nilivyo Dodoma ndo safi kabisa mpaka leo hii. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo sasa ai bwana, tofauti na hamna shida nyingine yote ilikukuta labda.
Shida nyingine ile nikuta. Shida nyingine zilikuwa tu ndogo ndogo tu yani ile za yani kwa sababu ile nyoka alikuwa akinisumbua yule. Sasa nikawa najikuta kama vile akili zinaniruka. Nikawa nafanya mambo ambayo yani siyaelewi yani kwamba ni kwa nikajikuta napigwa na watu tu yani kwa sababu nafanya vitu ambavyo sivijui yani. Ni maana kuna hata kuna alama fulani kwa hapa hivi kama unaiona vile hapa. Nilikuwa napigwa tu na wananchi sababu nafanya vitu vya ajabu. Ambavyo mimi nakuwa sivijui yani.
Kwa mfano tukio gani ushakulifanya kama kuna
Yani hapo siku hiyo natokea sasa Manzese na kwenda yani nakwenda tuseme nilikuwa nakwenda kama kule Tabata kule. Sasa nikaingia nyumba moja hivi wanauza pombe za kienyeji hizi. Kwa kufika pale sina hela lakini nikaliona kama vile na hela. Nikaagiza zile pombe za kienyeji wanazitaka kibuku. Kwa hiyo nikaagiza vibuku zile mbili zile ambazo zinauzwa 700 700 ilikuwa 1400. Sasa mwisho wa siku ananiambia hela iko wapi? Nikatoa linailoni na hapa ananiambia hela, kumbe sio hela. Ndo pale nikaanza kupigwa, nikapigwa, nikapigwa, wakanivua shati, wakanivua na sweta, nikabakia na suruali. Nikatoka sasa pale wakasema usi wanaenda kituoni, kumbe mimi siendi kituoni. Nikajikuta nimetokea barabara ya nanili, barabara ya nanili ya Mabibo huku, nikapanda ligari. Kupanda ligari yani nilipanda tu kwenye ngazi tu ya nyuma ya DCM ya kwenda nani ya kwenda Mbagala. Wakaniona. Ndio pale tena Tandiboi pale wakashuka na raia pale, ndio kunipiga piga pale, kunipiga piga pale, kunipiga piga pale. Basi wakaniachia, sema huyu kachanganyikiwa huyu. Nikatoka sasa hapo nikaja zangu paka huku nani Jangwani huku. Fika pale Jangwani pale nako nikafanya tena tukio tu la ajabu, ilikuwa mida kama saa 4 za asubuhi. Yaani sijielewi yani. Unaona? Nikawa nimeagiza tu chakula cha watu na nimekula hivyo hivyo, sina hela na mbela nimekupa. Sina hata shati, madamu yamejaa yani mwili mzima yani. Unaona?
Kwa hiyo basi akasema jamani, huyu kachanganyikiwa tu mwacheni. Nikaachiliwa basi kurudi tena mpaka pale Manzese, nilikuwa nimeshapasahau sahau kidogo, lakini baadaye nikarudi mpaka pale nilikuwa nafanyia kazi. Ndio yule mama akanionea huruma, akasema bana, hebu kaa siku mbili tatu hizi, kuna babako mdogo tu ambaye alituunganisha wewe, kaa tukulete huku, atakuja, sio siku mbili hizi atakuja. Na kweli ikabidi nikakaa kaa pale, yani hali bado ilikuwa inaendelea kuwa hivyo hivyo. Baada ya kuja tu baba mdogo pale kafanya ile kazi yake, pale kafanya kazi yake, alipomaliza ile kazi ile tukaondokaga, ndio tukurudi hapa.
Tukio jingine lolote unalikumbuka ambalo ulifanya wakati huo?
Hamna lingine tena.
Hamna jingine. Sawa. Kwa sasa wewe unawaambia kitu gani watu kutokana na tukio lako hilo?
Kwamba yani labda mimi nasema tu yani kwamba yani kiujumla kwa tu waangalifu, yani mtu usimfanyie unyama ambao yani usiani kama yani usimjue, usimfanyie tu unyama tu, wewe akikuomba tu umsikilize tu labda kwa mfano. Mambo mengine haya madogo madogo tu tuchukue tu, tuchukuliana tu binadamu tu labda. Yeah.
Sawa. Bana, mimi asante sana bana, kama labda kama una la kumalizia lolote jingine.
Mimi lolote kwa kweli sina, naomba tu tuendelee tu kujumuika na kazi zetu, maana mama alisema kazi iendelee. Yeah.
Mama Samia, una ujumbe gani kwa Mama Samia?
Kwa Mama Samia namshukuru sana kwa kazi yake, inaendelea vizuri. Yeah, anafanya vizuri.
Asante sana.
Yeah, no.